Hapo sasa nitaikata. Mimi natumia Adobe Photoshop 2019. Select the subject, nitaselect kama unavyoweza kuona. Nikizoom zaidi nitaenda kuona ni sehemu gani ambayo imekata vizuri, sehemu gani ambayo haijakata vizuri. Kama hapa naona imekata vibaya, kwa hiyo tunaenda tunaunganisha hapo kama unavyoweza kuona. Brush tunaiweka inakuwa ndogo ili kuweza kupata picha iliyokuwa smooth. Hii ni simple. Kwa hiyo kama picha yako inakuwa unaona imekaa vizuri zaidi, uta zoom in. Kama unavyoweza kuona hapa inaonekana haijakata vizuri, haijakata vizuri kama unavyoweza kuona. Baada ya hapo picha yetu tutaifit kwenye skrini kama unavyoweza kuiona. Baada ya hapo tutakata sasa, imebaki kama unavyoweza kuona. Kwa haraka haraka hii picha hauwezi ukagundua kama ina mistari ile meupe mpaka uiwekee background kwa nyuma. Kama unavyoweza kuona, nitaweka background, nitaishusha ili picha iwe juu. Nikizoom kwa hapa haionekani kwa sababu imefifishwa zaidi. Ukifanya hivi, kama unavyoweza kuona, ukizoom picha yetu unaweza kuona mistari hii. Sasa ili kuiondoa hii mistari, utaenda kwenye layer yako hii, utabonyeza control alafu uta click kwenye hii mask, itatokea kama hivyo. Utaenda kwenye select, modify, contrast, utaandika 2. Apply the effect hapo. Kama unavyoweza kuona hii imeingia kidogo ndani, lakini pia utaenda select, modify, feather, hapo utaweka 0.5, ita apply kama unavyoweza kuona. Click hii picha, utaenda select, invert, utabonyeza control X shortcut. Kama unavyoweza kuona picha yetu haina tena ile mistari ambayo nilikuwa nimekuonyesha. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu wako wa karibu. Naitwa Salmini Mdagano. Karibu kwa vipindi vijavyo.